Basi huyu ni mganga mmoja noma kwenye hiki kijiji na jina lake anaitwa Jidena. Jidena alipata bahati ya kupendwa na huyu bibi mmoja anaitwa Adugo, na alikuwa ni bibi mmoja mzuri kinoma. Lakini hii leo mtoto wa mfalme, mtoto wa rais, na huyu mwamba anaitwa Prince Ikeme. Basi Prince Ikeme mtoto wa rais akatangaza kutafuta mchumba ambaye atakuwa ni mkewe. Basi huyu mwamba aliletewa wachumba wengi kinoma, lakini wote hawa akasema hapana, anampenda Adugo. Na Adugo ndio mpenzi wake, na huyu daktari anaitwa Jidena. Basi Jidena mpenzi wake anabebwa na anapelekwa kwa mtoto wa rais tena, na Jidena anapigwa kinoma she, na mchezo mzima huu hapa, utazame. Mambo vipi? Mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. Guys, I just want to say thank you kwa kutimiza subscribe 50,000. Kiukweli I see some love. Na usisahau kuminyisa button ya like, usisahau kuminyisa button ya subscribe, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama video mpya kila siku. Lakini pia usisahau kudondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti ukiokota milioni 100 na aliyedondosha umemuona, lakini wewe kipindi unaokota hakuna aliyekuona. Je, utakubali kwenda kurudisha pesa kwa mwenye nazo? Dondosha komenti yako. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa Jidena. Basi filamu inaanza pana huyu mama mmoja, hali yake ni mbaya kinoma, na huyu mama sijui kama atapona. Lakini pana huyu mwamba mmoja ni daktari, na huyu mwamba jina lake anaitwa Jidena, na Jidena ni daktari mmoja ambaye anaaminika kinoma kwenye hiki kijiji. Basi mtoto wake na huyu mama na huyu binti anaitwa Adugo anaumia kinoma, mama anaumwa. Lakini huyu daktari Jidena anapambana kinoma na anamsaidia mama yake na Adugo, na huyu mama anapona. Basi binti Adugo akaja kujikuta anampenda kinoma huyu daktari, na wakatengeneza ukaribu, na binti anafurahia kinoma kuwa na huyu daktari Adugo. Basi huku upande wa pili ni kwa mfalme hii sehemu, na huyu mfalme ana mtoto wake wa kiume, na huyu mtoto wake wa kiume anaitwa Prince Ikeme. Na baba anamwambia mwanae Prince Ikeme, siku za hivi karibuni lazima awe mfalme, na kama anahitaji kuwa mfalme lazima huyu bwana mdogo aoe, na ataletewa wachumba wengi kinoma hapa kijijini ili achague anayemtaka. Basi pana huyu dada mmoja ni mpenzi wake, lakini Prince Ikeme hamtaki kabisa huyu dada. Na basi bwana, siku zikaendelea kusonga mbele, mabibia kwenye hii sehemu akiwa wamekusanyika majira ya usiku, wanapiga stori kwamba Prince anatafuta mke wa kumuoa, na wao lazima wataitwa kwa Prince ili Prince achague mke ambaye anamtaka. Basi huku upande wa pili kwa huyu mganga Jidena pamoja na huyu bibia Adugo, kiukweli hao wawili waliendelea kuwa karibu na penzi lao limepamba moto kinoma. Na daktari Jidena anapuliza filimbi kuita ndege waje washuhudie jinsi ambavyo ili penzi limetarara. Basi Jidena anampigia filimbi kinoma huyu bibia Adugo. Basi baadaye majira ya usiku, mama yake na binti Adugo pamoja na baba yake wanakuja kupewa taarifa kwamba mtoto wa mfalme anamtafuta mpenzi, na mtoto wao Adugo amegoma kabisa kwenda kushiriki ili achaguliwe kwenda kuolewa na mtoto wa mfalme. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, binti Adugo pamoja na huyu mwamba Jidena wanaendelea kuwa karibu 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 kinoma, na Adugo anamwambia huyu daktari kwamba wasichana wote kwenye hiki kijiji wameitwa kwa ajili ya kwenda kwa Prince mtoto wa mfalme, na ili mtoto wa mfalme achague binti ambaye anataka kumuoa. Lakini huyu binti Adugo anamwambia Jidena, mimi nimegoma na nimegoma kwenda kwa sababu mimi nakupenda wewe. Na basi binti Adugo baadaye anarejea nyumbani kwa mama, na mama anamwambia binti yake Adugo kwamba lazima akubali kwenda kwa mtoto wa mfalme, na pengine binti Adugo akapata bahati ya kuolewa na mtoto wa rais, mtoto wa mfalme. Lakini huyu binti Adugo anakataa katakata kwamba hayupo tayari. Basi mabinti wote kwenye hiki kijiji kila mmoja alikuwa na furaha kinoma, ile tayari kila mmoja anajipamba, na siku ya kesho waende kwa yule mtoto wa mfalme Prince, na mmoja kati ya hao mabinti lazima achaguliwe awe ndio mke wake na mtoto wa mfalme Prince Ikeme. Basi mabinti baada ya kujilemba na siku ya kesho ikafika bana, basi ndio mtoto wa mfalme yuko tipsi na zikamwagika pisi kinoma. Mtoto wa mfalme hii leo lazima achague pisi ambayo anaitaka, lakini subiri, mbona kila pisi ambayo inakuja hapa mbele hakuna hata pisi moja ambayo mtoto wa mfalme anaichagua? Mpaka baba huyu mfalme mwenyewe akastuka, kila pisi ambayo inakuja huyu mtoto wa mfalme anasema hapana, hiyo pisi mimi sijaikubali. Basi zilikuja pisi nyingi.
Kinoma, zilimwagika pisi mpaka sio poa, lakini mtoto wa mfalme zote hizi bado anagoma. Kuna nini? Mbona mtoto wa mfalme pisi zote hizi hajachagua hata moja? Basi mida ikaenda kinoma, zikaja pisi na pisi, lakini bado mtoto wa mfalme hajachagua pisi hata moja. Lakini kuna huyu dada mmoja amechelewa kufika, na huyu bibia ndio bibia ya Adugo, na huyu bibia hata hajajilemba na bado hajaenda kuonekana pale kwa mtoto wa mfalme, na huyu bibia hata hajajilemba, na huyu bibia anaogopa kinoma, na huyu bibia ndio bibia ya Adugo, na huyu mtoto wa mfalme kama kaona kuna bibia bado hajaja. Na basi Prince Ikeme ikabidi afunge safari na anakuja kwa bibia Adugo na anamwambia huyu ndiye ambaye mimi namtaka. Lakini ngoja, Adugo mbona hakuwa tayari kuolewa na mfalme? Na Adugo hata hakujipanga, na Adugo hata hakuwa tayari kwa hili jambo. Adugo aliumia kinoma, huwezi kuamini, kwa sababu tayari Adugo ana mpenzi wake yule daktari Jidena. Bibi Adugo anaumia kinoma, na ndio tayari mtoto wa mfalme ameshamchagua huyu binti Adugo. Basi masaa yakasonga mbele, bibi Adugo anarejea nyumbani na mama ndio ana furaha kinoma, binti yake ameshachaguliwa na mtoto wa mfalme, lakini binti amechukia na ana hasira kinoma, hataki kabisa kuolewa na mtoto wa mfalme. Basi siku ambayo inafuata Jidena amekaa kinyonge kinoma, kwa sababu tayari mpenzi wake Adugo ameshachaguliwa kuolewa na mtoto wa mfalme. Na Jidena anamuuliza bibi Adugo kwa nini alikubali kwenda kujionesha kule kwa mtoto wa mfalme, lakini binti anasema hapana, mimi sikwenda, nilikuwa nyuma, sikutaka kujitokeza, na ndipo mtoto wa mfalme akaja kunifuata yeye mwenyewe, lakini bado hata kama kanichagua mimi bado nakupenda wewe Jidena. Basi bwana, baadaye Jidena akarejea nyumbani tena. Basi na mama anamposa Jidena, pole mwanangu, aliyokuwa mpenzi wako ndio tayari ameshachaguliwa kwenda kuolewa na mtoto wa rais. Lakini dogo akasema mimi ni mwanaume na maumivu yapo kwa ajili yetu, acha liwalo na liwe. Basi huko kwa binti ya Dugo anakuja kwa huyu dada. Huyu dada anaitwa Isioma. Isioma ndio alikuwa akimpenda kinoma yule mtoto wa mfalme. Na Adugo anakuja kumwambia Isioma, mimi najua unampenda mtoto wa mfalme na mtoto wa mfalme, lakini mimi siko tayari kuwa naye, na usije ukasema labda mimi na kuharibia mpenzi wako, mimi bado simpendi yule mtoto wa mfalme. Kumbe huyu dada Isioma alikuwa akimpenda kinoma mtoto wa mfalme. Basi Adugo akazungumza na Isioma kwamba nitaenda kwa mtoto wa mfalme Prince na nitamuelekeza kwamba wewe Isioma ndiye ambaye unampenda mtoto wa mfalme Prince na baadaye utakuwa naye. Basi huku kwa Prince mtoto wa mfalme kuna huyu dada mmoja anamletea shobo kinoma, na huyu dada anahitaji kuolewa na mtoto wa mfalme. Na basi siku ambayo inafuata huyu bibi Adugo anakuja na huyu dada Isioma kwa mtoto wa mfalme na anakuja kumweleza mtoto wa mfalme Prince kwamba unajua mimi tayari na mpenzi wangu ambaye ni daktari na anaitwa Jidena na mimi nampenda kinoma, lakini pana huyu dada rafiki yangu na anaitwa Isioma na Isioma anakupenda kinoma wewe mtoto wa mfalme. Lakini huyu Prince mtoto wa mfalme anasema hapana, yeye anamtaka Adugo. Da, basi binti Adugo arejea nyumbani akiwa na mawazo kinoma na anamlalamikia mama kwamba mimi siko tayari kuolewa na mtoto wa mfalme kwa sababu mimi nampenda kinoma yule mganga yule daktari Jidena. Lakini mama yake na baba yake na Adugo anasema lazima huyu binti Adugo akubali kuolewa na mtoto wa mfalme. Lakini huyu bibi Adugo hataki kwa sababu hampendi kabisa mtoto wa mfalme. Na siku ambayo inafuata binti Adugo anafunga safari, anakuja kwa mfalme na anamweleza kwamba mimi sikupendi wewe, mimi nampenda mpenzi wangu daktari Jidena. Lakini huyu mtoto wa mfalme bado anagoma, anasema bado mimi nakutaka wewe Adugo. Na basi binti Adugo kwa hasira kinoma ikambidi aondoke. Basi hapa kwa Prince Ikeme pana huyu dada ambaye alikuwa ni mchumba wake na mtoto wa mfalme, na huyu dada anaendelea kuburudika na Prince Ikeme. Na basi siku ambayo inafuata Adugo anakuja kukutana na Jidena, na Jidena anakuja kumweleza Adugo kwamba alitishiwa na mtoto wa mfalme Prince akae mbali na huyu dada Adugo, na ndio maana Jidena anamwambia bibi Adugo ni bora akubali kwenda kuolewa na Prince kwa sababu tayari Prince ameshaanza kumtisha Jidena. Na mara ghafla Prince huyu hapa kawafuma, na hapa ndipo panakuwa patamu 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 kinoma. Basi binti Adugo ananaswa na mtoto wa mfalme na ndio tayari anakuja kuletwa ikulu, lazima akubali kuolewa na huyu mtoto wa mfalme. Na Jidena ananaswa na huyu mfalme na anapewa mateso makali kinoma, na anapewa onyo akae mbali kabisa na huyu bibi Adugo, kwa sababu Jidena akiendelea kwa jirani na Adugo, mtoto wa rais anaapa ya kwamba atamuua Jidena. Da, Jidena alipewa mateso mazito kinoma, akae mbali na huyu bibi Adugo. Basi baadaye mama yake na Jidena anakuja kumsaidia Jidena na anakuja kumrejesha nyumbani, na mama anamkanya mwanaye kama vipi akae mbali na ule binti Adugo, mwanaye asije kupata majanga bwana. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu dada Adugo anamfuata huyu dada Isioma na kumwambia, unajua wewe ndio ambaye unampenda mtoto wa mfalme Prince, sasa kwa nini wewe Isioma usikubali kwenda kuolewa na mtoto wa mfalme badala yangu? Adugo anajaribu kuzungumza na Isioma haya. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na Jidena kama kawaida anaendelea kufanya majukumu ya kutibia watu.
Kwenye hiki kijiji. Sasa huyu binti Adugo leo akaja kumtembelea mama yake na Jidena, na mama yake na Jidena akamueleza kwamba unajua mwanangu Jidena amepigwa na mtoto wa mfalme Prince, na yeyote ili akae mbali na wewe. Na mara ghafla Jidena anakuja na huyu binti Adugo anampa pole kinoma Jidena, kwa sababu nasikia Jidena alipigwa kinoma na mtoto wa mfalme, na yeyote ili Jidena akae mbali na Adugo. Lakini Adugo anakuja kumwambia Jidena, hata ingekuwaje, unajua Jidena, mimi bado nakupenda wewe kinoma. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Adugo anakuja kurejea nyumbani, anakuja kuambiwa akapewa hizi zawadi kutokea kwa mtoto wa mfalme. Lakini Adugo anamwambia mama, hapana, mimi sitaki hizo zawadi za mtoto wa mfalme, na mimi sitaki kuolewa na mtoto wa mfalme kwa sababu nampenda Jidena. Na leo mtoto wa mfalme ikabidi afunge safari, anakuja kwa mama yake na Jidena na anamgea mvinyo na anamgea mvinyo pamoja na Jidena pia, na anamkanya huyu bwana mdogo Jidena akae mbali na ule bibia Adugo, kwa sababu akijaribu kumsogelea Adugo, Prince anaapa atamuua Jidena. Na basi Jidena akamwambia huyu mtoto wa mfalme kwamba unajua Adugo ananipenda yeye mwenyewe. Na ndipo huyu mtoto wa mfalme akaamuru makamanda wa mnase Jidena. Basi Jidena akaletwa ikulu na anapewa mateso makali kinoma. Na baadaye bibi Adugo anakuja analalamika, anaumia kinoma, anaambiwa amwachie Jidena, lakini huyu Prince hataki kumwachia Jidena. Basi pana huyu dada ambaye alikuwa ni mchumba wake na Prince, na leo anakuja kwa mganga na anamwambia mganga, hebu fanya manyanga ili mtoto wa rais Prince anioe mimi, nifanye nini mganga? Na huyu dada ana wivu kinoma na Prince. Basi leo mama yake na Jidena ikabidi afunge safari, anakuja kwa mama yake na Adugo na kumwambia, mwambie mwanao Adugo akae mbali na mwanangu Jidena, kwa sababu tayari mwanangu Jidena ameshanaswa na mtoto wa Prince na ameshapelekwa ikulu kupewa mateso, na hii yote ni kwa sababu ya mwanao Adugo anampenda kinoma mwanangu Jidena. Embu mwambie mwanao Adugo akae mbali na mwanangu Jidena. Lakini na mama yake Adugo naye analalamika pia, binti yake Adugo sasa hivi ni muda hajaonekana, mama hajui binti yake Adugo yuko wapi. Na huku kwa Prince Ikeme anamtafuta kinoma Adugo. Basi ikabidi afunge safari, anakuja kwa huyu dada. Huyu dada anaitwa Isoma, na Isoma ndio anampenda kinoma Prince. Na basi Prince akaja kwa Isoma, anamuuliza Isoma itakuwa anajua Adugo yuko wapi, lakini Isoma anasema hapana, hajui Adugo yuko wapi. Na walikagua hapa ndani kwa Isoma, lakini bado hawakumuona Adugo. Basi baadaye Prince anarejea kwa baba na anamtafuta kinoma Adugo, lakini hajampata. Na basi baadaye Prince akaamua kumwachilia Jidena, na baadaye Jidena anakuja kurejea nyumbani kwa mama. Basi baadaye Jidena akiwa amekaa hapa anapuliza filimbi, na mara ghafla bibi Isoma anakuja, na bibi Isoma anakuja kumweleza Jidena kwamba mimi ndio nimemwambia Prince ya kuachilie. Basi Jidena mpaka sasa hivi hajui kabisa bibi Adugo yuko wapi. Basi Jidena anatembea huku msituni akiwa anapuliza filimbi, anamtafuta kinoma bibi Adugo, lakini bado hakumpata. Na huku bibi Isoma anakuja kwa Prince na kumweleza Prince kwamba bibi Isoma anampenda kinoma Prince, na Prince anamtafuta kinoma bibi Adugo mpaka sasa hivi anamtafuta na ametoweka na hawajui yuko wapi. Basi Prince akamwambia Isoma, kama utanitafutia Adugo na kuniletea basi mimi nitakupenda wewe Isoma. Basi kweli baadaye bibi Isoma akaondoka kwenda kumtafuta Adugo. Na huku upande wa pili kwa Jidena alipuliza kinoma filimbi huku msituni, na mpaka baadaye bibi Adugo anakuja huyo hapa na anamkumbatia, lakini mara ghafla jeshi la mtoto wa rais linakuja na linakuja kumnasa huyu bibi Adugo na linaondoka naye tena. Basi bibi Adugo amekuja kurejeshwa nyumbani kwa wazazi wake, na wazazi wake wanaumia kinoma, bibi Adugo alikuwa wapi? Basi upande wa pili kwa Prince kuna huyu dada ambaye alikuwa ni mchumba wake, na anakuja kumweleza Prince kwamba unajua nina mimba yako, lakini Prince anakuja kumfukuza huyu dada ambaye alikuwa ni mchumba wake, na huyu dada naumia kinoma. Basi siku zikiendelea kusonga mbele, na Prince huyu mtoto wa mfalme bado anaendelea kumbembeleza huyu bibi Adugo awe na yeye, lakini huyu dada Adugo bado hataki kwa sababu anampenda kinoma Jidena, na Prince anapendwa kinoma na huyu dada Isoma, lakini Prince hampendi kabisa huyu dada Isoma. Prince anampenda kinoma Adugo. Na basi baadaye bibi Adugo anakuja kwa Jidena, anazungumza naye na anamwambia mimi siwezi kukubali kuolewa na Prince, mimi nakupenda wewe Jidena. Na huyu dada ambaye alikuwa ni mchumba wake na Prince anaona yote haya. Na huku kwa Prince huyu dada Isoma anakuja kwa Prince na anamueleza anampenda kinoma Prince. Basi huyu dada Isoma akaendelea kutengeneza ukaribu na Prince, na huyu dada Isoma akaendelea kuwa jirani na Prince. Na huyu dada Isoma anamwambia alikuwa karibu na Prince tangu alipokuwa mdogo na anamjua vizuri Prince. Basi baadaye bibi Isoma karejea nyumbani. Basi baadaye Prince ikabidi akubali matukio, na baadaye Prince pamoja na huyu bibi Isoma wanakuwa pamoja, na Prince kweli anakubali kwamba hapendwi na ule dada Jidena, na basi kweli Prince akaamua kukubali kuwa na Isoma, na hawa wawili wanapata vinywaji kwa pamoja. Lakini mara ghafla huyu dada Isoma anadondoka, amekunywa kinywaji chenye sumu. Ngoja, nani kati ya hii sumu? Kumbe huyu dada ambaye alikuwa Ni mchumba wake kitambo, na Prince alienda kwa mganga, na baada ya kurudi kwa mganga, kwa sababu anamuonea wivu kinoma, Prince yuko na Isoma. Huyu dada amekamata sumu na amemtilia Isoma, na hii yote ni kwa sababu ya wivu. Na basi akaitwa huyu mganga kuja kumtibia Isoma, lakini Isoma huenda akapoteza maisha kwa sababu bado hajapona. Na huku bibi Adugo anakuja kupewa taarifa kwamba rafiki yake Isoma ametiliwa sumu. Basi Adugo anakuja hapa kwa Prince na anaomba nafasi ya kumuona Isoma, na ni kweli bibi Isoma hali yake ni mbaya kinoma, amesima. Na basi bibi Adugo ikabidi aende kumuita Jidena, na Jidena kwa sababu ni daktari, basi kweli anakuja kumtibia huyu dada Isoma. Basi Jidena baada ya kumtibia huyu dada Isoma anaondoka na anamwambia huyu dada atapona. Na huku upande wa pili huyu dada mwenye wivu ambaye kamtilia sumu Isoma anafukuzwa kabisa hapa kijijini na anafukuzwa kabisa hapa kwa mfalume. Na huku upande wa pili kweli bwana, huyu dada Isoma baada ya kupewa matibabu na Jidena, kweli huyu dada Isoma baadaye anakuja kuzinduka anapona. Na basi Prince Ikemi anakubali kumuoa Isoma kwa sababu Isoma ndio anampenda kinoma Prince, na Prince wanapata kinywaji pamoja na Jidena. Na basi mtoto wa rais Prince anamruhusu Jidena kwenda kumuoa Adugo kwa sababu hao wawili wanapendana kinoma. Basi kweli kati ya Adugo pamoja na Jidena wanapendana na wanauana, na Isoma pamoja na Prince wanauana, na maandishi yanapita na filamu inapita. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, lakini pia dondosha komenti yako kuhusiana na topic ya leo. Eti ukiokota milioni 100 na aliyodondosha umemuona, lakini wewe kipindi unaokota hakuna ambaye amekuona, je, utakubali kurudisha hizo pesa? Dondosha komenti yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Mimi naitwa Roboti na asante kwa kutimiza subscribe 50,000, na usisahau kulike, usisahau kusubscribe na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama review mpya kila siku, na tukutane kwenye next review. Bye bye. I'm out here.